Jambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, karibu katika makala hii maalum inayoangazia utekelezaji wa baadhi ya miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya jimbo la Bumbuli, na leo tukitupia jicho baadhi ya miradi katika kata ya Mahezangulu pamoja na kata ya Tamota ambazo zinapatikana ndani ya halmashauri ya Bumbuli. Mtayarishaji na msimuliaji wako ni mimi Martin Steven Mhina, ninakusihi uambatane nami hadi tamati ya makala hii. Mtazamaji, nikukumbushe kuwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka wazi maadui watatu wa taifa hili la Tanzania kuwa ni umasikini, ujinga pamoja na maradhi. Mapambano ya kuangamiza maadui hao ndani ya halmashauri ya Bumbuli na jimbo la Bumbuli ni ya kuridhisha kutokana na uwepo wa viongozi wanaowatumikia wananchi kwa uzalendo wa hali ya juu wakiongozwa na Mheshimiwa January Makamba ambaye ni mbunge wa jimbo la Bumbuli. Huyu ni kiongozi aliyeamua kuwatumikia wananchi kwa vitendo na si kwa maneno. Jitihada zake zinaonekana kuwaletea tabasamu wakazi hawa wa kijiji cha Msamaka, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli, wanaofurahia kupatiwa barabara ya uhakika ya Kirenge Tamota. Hii ni barabara inayotarajiwa kuchechemua uchumi wa wakazi wa maeneo haya ya Bumbuli ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo kilimo cha biashara cha miwa, ndizi pamoja na mazao mengineyo.
Mimi bwana kwa jina ni Ahmadi Shekibula kwa kijiji cha Msamaka, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya wilaya ya Bumbuli. Nachotaka kutoa hapa kwa mdomo wangu na moyo wangu ni kutoa shukrani kwa mafiga matatu, maana bila hayo hatukukosea, na nitawaomba mwishilio wananchi wenzangu kwamba tusije tukakosea, tuyarudishe haya haya. Niliwahi kuongea na bwana Januari pale chini, nikamwambia bwana, tunakupa shukrani. Hii barabara tangu nimezaliwa mimi haijawahi kuchorongwa mawe na mashine. Ni kama vile ameona hasira sasa kwamba hiki ni kidogo. Sasa hivi kinachofanyika kwenye huu mji, kwenye hii barabara ni kazi kubwa mno. Tunaona mashine, hamna wa kumtuma kwamba bwana hapo umekosea, sijui tuongee nini. Barabara imepanuliwa. Tulikuwa juzi ilichukuliwa lift hapo na mtu wa Kenta akasema tumekosa kazi. Nikamwambia kwa nini? Akasema huku gari zilikuwa hazipiti fuso kuja kubeba mazao yenu, tulikuwa tunakuja watu wa Kenta, lakini barabara sasa hivi imepanuliwa namna hii, tutakuwa tumekosa kazi. Nikacheka nikafurahi, kumbe walikuwa wanatuombea ubaya. Lakini haya yaliyofanyika, Mheshimiwa diwani yupo hapa ananisikia, hata angekuwa hayupo kesho kutwa hatumhitaji aje apige kura, aje apige kampeni. Tunataka aje aseme kwamba nitarudia, tutampa kura zetu. Bwana Januari na mama 2025 mama apite, Mama Samia Suluhu Hassan.
Lakini mbali na hilo sasa, kama jamii tulikuwa tunapata changamoto sana ya barabara. Kutokea Korogwe kufika maeneo yetu ilikuwa ni changamoto, lakini pia kwenda halmashauri katika kipindi ambacho sijawahi kushuhudia, pengine mama huyu inawezekana akawa ni mama wa ajabu. Barabara hii imechongwa zaidi kwanza ya kilomita 11 kutoka barabara ya kuunganisha Korogwe pale kufika hapa tulipo, imechongwa kwa kiwango ambacho inaweza ikapitika muda wote. Kwa kweli sijui ni kitu ya namna gani, kwa sababu barabara zetu ni za makona, ila kwa kweli barabara ile inapitika vizuri, kiwango kizuri mno ambacho tunaweza kusema wakati wa masika na wakati wa kiangazi. Hawa watu kwa kweli wabarikiwe sana. Hatujisifu wala hatusifii vitu ambavyo tunavitoa vichwani. Tunazungumza vitu ambavyo vinaonekana. Yaani haya sio mambo kwamba sasa tumeamua kuyatunga. Hapana. Haya mambo yanaonekana dhahiri.
Mtazamaji, mbali na barabara lakini umeme na uboreshwaji wa miundombinu ya shule za sekondari na msingi kumewafanya wananchi hawa kushindwa kuficha mahaba yao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wao wa jimbo la Bumbuli Mheshimiwa January Makamba.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Ismaili Juma Shekigenda. Naishi kijiji cha Msamaka, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli, wilaya ya Lushoto. Nimejisikia sana, nimejisikia raha sana na tunaendelea kujisikia raha sana kwa kupata mradi wa umeme ambao ni kioja kwetu, hatujapata kukiona.
Kwa hali hii aliyoifanya mheshimiwa huyu pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, kazi hii kubwa aliyoifanya kwa mwaka huu, Mheshimiwa Januari, hata kama angeweka shati tungeweza kumchagua. Tulikuwa tunapata adha kwanza ya giza. Mji huu tumekaa kama mzimuni, kama makaburini. Lakini sasa hivi kwa kupatikana umeme huu, nadhani hata changamoto ya kimaendeleo itapatikana. Kwa mfano, tulikuwa hatuna hata mashine ya umeme hapa, lakini leo hii tunayo. Sasa hivi hapa tulikuwa hatuna hata viwanda vidogo vidogo, leo hii tunavyo. Leo utakuta kuna sehemu anachomelea, hata kama ukatika hata na jembe lako tu unaenda tu hapo unachomelewa. Hayo pia ni manufaa. Lakini pia hata maji tulikuwa tunakunywa ya moto wakati huu wa joto, lakini hata sasa hivi ndugu yangu, ukitaka soda ya baridi utaipata na joto hili, ukitaka upate maji ya baridi utayapata. Yaani sasa hivi ni raha mustarehe kwa ujumla kwenye huu mji. Huwezi kutofautisha mji huu na Korogwe.
Huu umeme baada ya kuja, sisi kama shule umetubeba. Moja, tulikuwa tunapata gharama za stationaries kwa ajili ya kuchapa mitihani kwa wazabuni na kwa watu mbalimbali. Leo stationery zetu sisi tunafanyia hapa kwa ushirikiano wa mwaka 2022. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge pamoja na serikali ya kijiji tulikaa tukasema tutaanza mchakato wa kununua printer. Tunashukuru kwamba kwa ushirikiano huo huo tuna printer yetu ambayo ni kubwa sana, heavy duty, ambayo tuna print mitihani yetu, barua, kwa weekly test, monthly test, program zote sisi tunafanyia hapa shuleni. Kwa ujio wa umeme umetuboost sasa, umetupunguzia hata ile gharama za uendeshaji wa shule. Lakini pia hata wanafunzi namna yao ya kujisomea, umeme mnavyofahamu kwamba wakati mwingine sola zinakuwa zinaweza zikakatika. Leo jua, leo mvua, lakini baada ya ujio wa umeme wanafunzi wetu sasa kinachoonekana ni kwamba maendeleo yamekuwa ni makubwa, na kuanzia mwaka jana tulitoa zaidi ya wanafunzi wengi sana ambao wamekwenda kwenye vyuo vya kati, wamekwenda advance na wengine wako katika taasisi mbalimbali. Hii yote imeletwa na performance kubwa ya serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kweli akishirikiana na hawa watu ambao wanamsaidia huku, kwa kweli wako kazini.
Kwa jina mimi naitwa Salehe Shemjawa, ni mwenyekiti wa serikali kijiji cha Msamaka, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli. Kwa shukrani zangu ninazotoa mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Msamaka, natoa shukrani kwa mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi kwenye kijiji changu kwa kuniletea miradi, hususan hapa ninapozungumza niko shule ya sekondari Msamaka. Nimeshaletewa hapa milioni 45 kwa shule ya sekondari kupata vyumba viwili na ofisi. Alafu kisha nikaingiziwa milioni 12 na laki 5 kupata jengo la sekondari, chumba cha sekondari Msamaka kama mnavyoviona hapa niliposimama. Kwa hiyo natoa shukrani. Shukrani zangu za dhati natoa shukrani kwenye uongozi wangu wa serikali ya kijiji cha Msamaka kuletewa mradi wa umeme hususani kwenye eneo langu. Mimi nina vitongoji 8. Vitongoji 5 vimeshapata umeme, bado vitongoji 3. Kwa hiyo kwa juhudi za mheshimiwa diwani na mbunge najua kwamba vitongoji navyo vitapata umeme. Kwa hiyo na mradi mwingine wa maji kwenye kijiji changu nimeshaingiziwa hela za mradi wa maji. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba eneo langu lote litapata maji kwa bilioni 1 milioni 200. Kwa hiyo nashukuru sana. Shukrani pekee kwa mheshimiwa mbunge, nashukuru Januari Makamba. Nashukuru kwa mradi huo kutuona sisi wananchi wa Msamaka. Zahanati yangu inaendelea, maana ninao zahanati ya kijiji hapa, na hiyo inaendelea na dawa ninapata kama kawaida.
Kwa majina naitwa Gerard Mapunda, kaimu afisa mtendaji kijiji cha Msamaka. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea maendeleo ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Januari Makamba ambaye ni mbunge wa jimbo letu hili la Bumbuli. Shule ya msingi Msamaka, hapo awali tulikuwa hatuna nyumba ya walimu, hatuna madarasa ya kutosheleza, watoto walikuwa wanakaa chini. Lakini ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepata milioni 44 ya kutengeneza madarasa mawili, vyumba vya ofisi moja na pamoja na matundu ya vyoo 4. Pili, tumepata darasa moja la nguvu za wananchi, tukaongezewa milioni 12.5 ambao kama mnavyoliona hapo mbele. Hilo limefanya chachu ya wanafunzi kusoma vizuri na ufaulu kuongezeka kutoka kwa chini na kupanda juu katika kijiji chetu. Tatu, tumepata mradi wa nyumba za walimu Tumeujenga nguvu za wananchi, tukaingiziwa milioni 3 ili kuweza kupata nyumba za walimu ili walimu waweze kukaa hapa, watoto waweze kufundishwa hadi masomo ya jioni ili waweze kufaulu vizuri. Kwa kipindi hichi cha miaka 3, kwa kijiji hichi hapa kimepata maendeleo makubwa sana kupitia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu January Makamba pamoja na diwani wetu ambaye anafanya kazi kwa uadilifu mzuri sana. Hivyo kwa nyongeza zaidi, tulikuwa hatuna umeme katika shule hii. Kwa sasa hivi kijiji kimepata umeme. Ile adha ya umeme imeondoa hata wimbi la kutofaulu vizuri katika shule hii hapa. Kwa hiyo tumeongezewa umeme katika shule hii hapa, vyumba vyote vina umeme na watoto wanafanya masomo ya jioni ili kuongeza ufaulu vizuri.
Mtazamaji, huyu ni miongoni mwa waanzilishi wa kijiji cha Msamaka, anaelezea hali jinsi ilivyokuwa hapo awali na hali ilivyo sasa.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Shemjawa, ni mkazi wa kijiji cha Msamaka, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli, wilaya ya Lushoto na mkoa wa Tanga. Mimi ni mwanzilishi wa kijiji hiki cha Msamaka. Huko nyuma na wakati huo ni mambo tofauti. Sasa hivi baada ya Mama Samia kuingia katika uongozi wake, kuna mambo yamebadilika. Mashule usiseme, watoto mpaka vyumba vimebaki. Alafu zahanati tuko nayo, ingalao tuna tofauti kidogo ya huko zahanati, lakini tunasema dawa tunapata. Barabara ni kama mlivyoiona wakati mnapandisha kuja kwenye kijiji chetu. Ingalao tofauti ndogo ndogo zipo, najua hizi zote zitarekebishwa. Kuhusu umeme ni jambo ambalo ni historia katika nchi yetu, kwa sababu ni miaka mingi tulikuwa tunaahidiwa haya mambo hayakamiliki, lakini baada ya January Makamba na ndugu Sebarua na Mama Samia, haya mambo yote yamefika karibu na sisi. Sasa hivi hapa mbele kama una kitu cha kuchoma unaweza ukachomea, haina shida. Na hapa kisogoni kwangu hapo kuna mashine ya umeme hapo, tulikuwa hatuko nayo kwa siku mbili tatu hivyo, wanawake hawaendi huko wilaya ya Korogwe, tunachakata mahindi hapo nyumbani. Kwa hiyo kama hutaki kutoa shukurani kwa kile unachofanyiwa, basi hata hicho kinachokuja bila shaka hutashukuru. Hao wote ni watoto, tumejenga mashule huko nyuma kwa tabu, kwa matofali ya kuchoma. Sasa hivi hakuna matofali ya kuchoma, ni matofali ya bloko. Mimi kati ya uongozi wangu kutoka huko nyuma hakuna kijiji ambacho kwa uongozi ambao nilipokea hela huko shule. Kwa wakati huu ukilinganisha huko sekondari mpaka shule ya msingi sio chini ya milioni 100 na zaidi ambazo tumezipokea huko kwa ajili ya January Makamba na Chidi Boy na Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama kuna anayetoa mchakato huko kuharibia sifa hawa watu, huyo ni yeye mwenyewe na mchakato wake. Lakini hawa watu ni safi, ni safi, na hizo chakato hizo tunazifuta sisi. Sisi ndio wananchi. Ndio wananchi. Hata aseme nani huko, acheni waseme kwenye mitandao, lakini sisi ndio wenye mitandao na sisi ndio tunaotoa kula.
Mtazamaji, vita ya kumsambaratisha adui ujinga pia imepigwa vyema katika kijiji cha Mkalie, nacho kinapatikana ndani ya halmashauri ya Bumbuli.
Naitwa Matias Chambitwe Sadala, ni mkuu wa shule ya sekondari Mkalie iliyopo kijiji cha Mkalie, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli, wilaya ya Lushoto. Kwa ujumla shule yetu ya sekondari Mkalie imepokea miradi minne yenye thamani ya shilingi milioni 95. Mradi wa kwanza wa Uviko tulipokea milioni 40, mradi wa pili tukapata darasa moja la ukarabati milioni 12 na laki 5, awamu ya tatu tukapata milioni 12 na laki 5 ya darasa moja, na awamu ya mwisho ambao sasa ndo tumemalizia milioni 30 kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara moja. Kwa hiyo katika kipindi cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, shule ya sekondari Mkalie imepokea jumla ya shilingi milioni 95 za miradi. Lakini mbali na hilo, shule yetu imepokea umeme sasa. Sasa tuna umeme wa gridi ya taifa, na hii imetusaidia sana kuboresha miundombinu ya utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na kuwa na printer na kuendesha shughuli zetu bila wasiwasi wowote. Lakini mbali na hilo, namshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu na waziri wa Afrika Mashariki ndugu January Makamba. Amekuwa kidedea sana kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kwa wananchi. Amekuwa msaada mkubwa kwetu sisi kama jamii, lakini kwa wananchi wanyonge na maskini mmoja mmoja, kwa wanafunzi, kuhakikisha kwamba hawa watoto wanasoma na wanafikia malengo.
Kwa majina yangu naitwa Wemael Faya, nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mkalie iliyoko kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli. Naishukuru serikali ya Mama Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Mama Samia tunamshukuru kwa sababu ametuboreshea miundombinu mingi katika shule hii ya sekondari ya Mkalie. Sisi tulikuwa hatuna maabara, tukifanya mitihani practical tunafanya katika meza tu za kawaida. Kwa sasa hivi tunamshukuru mama kwa kutupa miundombinu ya maabara. Maabara sasa hivi imetengenezwa, tunafanya practical vizuri, tunasomea maabara. Kwa hiyo tunamshukuru mama yetu Mama Samia pamoja na mbunge wetu January Makamba.
Kwa majina naitwa Mohamed Omari, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mkalie iliyopo halmashauri ya Bumbuli, kata ya Mahezangulu. Kwa kwanza kabisa tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi hapa shuleni kwetu. Zamani tulikuwa hatuna uwezo wa kuprinti mitihani hapa shuleni, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuprinti kwa sababu umeme upo. Tulikuwa hatuna uwanja wa michezo, lakini sasa hivi tuna uwanja wa michezo na watu wanafurahia katika michezo. Lakini jitihada hizo ndio bwana mheshimiwa mbunge wetu January Makamba na akishirikiana na diwani wa kata ya Mahezangulu na ndugu mwenyekiti wa kijiji cha Mkalie na mtendaji wake. Tunamwahidi Mama Samia tutaleta matokeo ya mfano katika wilaya ya halmashauri ya Bumbuli ambayo atashangaza wilaya yote Bumbuli.
Majina anaitwa Salimu Amiri Idi, mwalimu mkuu shule ya msingi Mkalie, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli. Tulipokea hela kutoka serikalini kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vyenye matundu 19, ambavyo vyoo hivyo 16 ni matundu ya wanafunzi na vyoo vitatu kwa ajili ya walimu. Mradi huu una thamani ya jumla ya milioni 52.7. Mara ya kwanza kabla ya huu mradi wanafunzi walikuwa wanateseka sana kwenye vyoo vya zamani, lakini baada ya kuletewa huu mradi na utakapokamilika, shule hii itakuwa haina uhaba tena wa vyoo na walimu na wanafunzi hawatahangaika tena. Pia tunamshukuru mbunge January Makamba kwa kutusaidia bati 30 kwa ajili ya umaliziaji wa nyumba ya walimu.
Kwa jina ni Saidi Mwejuma Salimu, mwenyekiti wa kijiji cha Mkalie, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli. Nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati ya kijiji cha Mkalie. Zahanati ambayo ni nguvu za wananchi, lakini kutokana na mazingira yalivyo ilisuasua. Mbunge alitusaidia fedha ambazo tumenunulia bati 90 kwa ajili ya kubidika zahanati hii. Kwa hiyo mshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge na diwani wetu. Kwa hiyo Mkalie sasa hivi tunataraji zahanati hii ya kijiji cha Mkalie kufunguliwa muda wowote kwa ajili ya kuanza huduma.
Kwa jina mimi ni Zuberi Saidi Mtindi, ni mkazi wa kijiji cha Mkalie, kata ya Mahezangulu, halmashauri ya Bumbuli. Kwa ujumla namshukuru mbunge, tunamshukuru sana. Jengo hili la zahanati limeanzwa na nguvu za wananchi, kubeba mawe, kupasua mawe. Hatua ya mwisho ikawa tumeshindwa, tukaomba kwa Mheshimiwa January Makamba kama mbunge wa jimbo la halmashauri ya Bumbuli, akatusaidia bati 90. Limeisha na simenti mifuko 50.
Mtazamaji, kumbuka hii ni makala maalum inayoangazia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya halmashauri ya Bumbuli ambayo inapatikana hapa wilayani Lushoto. Leo tukitupia jicho kata za Mahezangulu pamoja na kata ya Tamota.
Kwa majina naitwa Mwalimu Gregory Robert Hoza, ni mwalimu wa shule ya sekondari Mahezangulu Makamba iliyopo halmashauri ya wilaya ya Bumbuli mkoa wa Tanga. Nipo hapa kushukuru Mama Samia kwa miradi anayoendelea kutuletea wakishirikiana na Mheshimiwa January Makamba mbunge wetu wa jimbo letu la Bumbuli. Kuna miradi kama mitatu imeletwa shuleni kwetu hapa. Moja ni vyumba viwili vya madarasa inayogharimu milioni 40. Alafu kuna ukarabati wa maabara Kama tunavyoiona hapo nyuma, ambao umeletewa milioni 30. Vile vile kuna nyumba ya walimu iliyogharimu milioni 57,300,000. Miradi hii kwa kweli, tukianza na vyumba vya madarasa, imesaidia sana kuwavutia wanafunzi kuongezeka na kupenda kujiunga na shule yetu ya sekondari. Kwa ujumla madarasa yale yameletwa kwa kuwa na viti vya kutosha na inavutia kwa kweli. Kila mtu akifika kwenye shule yetu anajisikia amani, furaha. Kwa upande wa maabara, ukarabati ule umetusaidia, maana hapo nyuma majaribio ya masomo ya sayansi tulikuwa tukifanya madarasani na tukawa tunapata changamoto sana, na kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru watoto sasa wanafanyia majaribio yao kwenye jengo la maabara. Kwa ujumla nipende kumshukuru Mheshimiwa January Makamba, mbunge wa jimbo la Bumbuli, kwa kutuletea sola yenye gharama ya shilingi 700,000, kwani sola hiyo imeweza kuwasaidia watoto na ofisi kwa ujumla katika masuala ya kujisomea nyakati za usiku. Tuendelee kumshukuru sana pia Mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na mbunge kwa kutuletea maendeleo haya na kutekeleza ilani ya CCM.
Kwa majina naitwa Rashid Abdalla Sebarua, ni diwani kata ya Mahezangulu, jimbo la Bumbuli, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Iko miradi mingi sana ambayo imefanyika katika jimbo la Bumbuli, lakini nitahitaja baadhi ya miradi hiyo. Kwa mfano, katika kata ya Mahezangulu kama diwani nimepata miradi mingi sana. Kuna shule ya sekondari pale Msamaka tumeingiziwa madarasa mawili shilingi milioni 40. Ndani ya sekondari ya Mkalie jumla tumeingiziwa shilingi milioni 85,500,000. Awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kushikia na mbunge wetu January Makamba. Kwa pale Mkalie peke yake zahanati tuna majengo letu limegharimu shilingi milioni 54,500,000. Hizi ni kazi zote ambazo mheshimiwa mbunge kasimamia, katusemea wananchi wake wa jimbo la Bumbuli. Tukaje shule ya msingi Mkalie. Mkalie pale tuna nyumba, tuna mashimo 19 ya matundu ya vyoo 19. Matundu haya tumeingiziwa milioni 52,700,000. Jumla kuu mradi wa Mkalie ni milioni 57,280,000. Tuko hapa Mahezangulu, ambapo hapa ndio naongea Mahezangulu, niko hapa Mahezangulu sekondari Mahezangulu. Kwa hapa Mahezangulu tu peke yake miradi yote ni milioni 100,800,141,900. Na kwa upande wa maji tumeingiziwa mradi wa shilingi milioni 244, mradi ambao ni mkubwa kabisa, haujawahi kutokea. Leo hii Mahezangulu makina mama hawaendi tena mtoni huko kuchota maji, maji wanachota nyumbani kwao. Maji kila nyumba maji yameshafika, na huu mradi ni mkubwa sana, milioni 244. Hizi kazi kubwa aliyofanya mheshimiwa mbunge, mheshimiwa ambaye sio msemaji, kwake ni vitendo. Kwa hiyo mtu yote anasema serikali haifanyi kazi, aje tumuonyeshe kazi zilizofanyika. Anayefanya Januari hafanyi kazi, aje tumuonyeshe. Tuache kuchukua mambo ya mswahilini hapa. Januari anafanya kazi, sisi kwa kweli hatuna cha kumlipa.
Mtazamaji, kituo cha afya cha kata ya Tamota halmashauri ya Bumbuli katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wao wa jimbo la Bumbuli Mheshimiwa January Makamba kinaelezwa kuboresha huduma kwa wananchi baada ya viongozi hao kuwapigania kupata mahitaji ya msingi ya kutolea huduma kwa wananchi mbalimbali.
Kwa jina naitwa Naomba Lukuka Mchome, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Tamota ambacho kipo katika kata hii ya Tamota na ndani ya halmashauri hii ya Bumbuli. Katika kituo chetu hiki cha afya Tamota tumefanikiwa kujengewa majengo ambayo yamegharamikia milioni 400 ambayo yameanza kufanya kazi rasmi mwaka 2020. Kwa hiyo kutokana na kuwepo na mradi huu tumeweza kufanikiwa kuwafanyia wamama upasuaji Katika kituo chetu hiki cha afya Tamota. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa uongozi wa Mama Samia, kwani kwa kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa uhaba wa dawa umepungua, pia na watumishi wameongezeka katika kituo chetu. Kwa hiyo ile adha kubwa ambayo ilikuwa inapatikana kwa wananchi imepungua kwa kiasi kubwa. Pamoja na hayo, pia tunamshukuru mbunge wetu kwa kuendelea kusimamia kituo hichi hapa. Tulikuwa tunapata misaada na uongozi wake wa karibu. Pia tunamshukuru na diwani wetu, ameweza kutupigania kwenye kata yetu hii, tunapata maji na kituo chetu kikiwa na changamoto kubwa sana ya maji, lakini kwa sasa maji yanapatikana masaa 24. Hichi kituo hakihudumii tu wananchi wa Tamota, kinahudumia wananchi wa kutoka kata mbalimbali, kata Mazungumzo, kata Mahezangulu ambapo ndipo mheshimiwa mbunge wetu anapozaliwa, ambapo ndo asili yake, kata ya Mgila ambayo iko Korogwe, kata ya Mpale ambayo iko Korogwe pia, kata ya Funta mpaka Mponde pia tunahudumia wananchi wa maeneo hayo. Kwa kweli kituo hiki kimekuwa ni msaada mkubwa sana katika eneo hili. Tunamshukuru diwani wetu, mbunge na Mama Samia. Jamani, salamu hizi zimfikie.
Mimi ninaitwa Mwanahawa Ali Sheikh Ibula, ni mkazi wa Tamota, halmashauri ya Bumbuli. Tunashukuru sana na tunatoa shukrani kwa viongozi wetu, Mama Samia Suluhu, January Makamba, diwani wetu Idi Kika. Tunashukuru viongozi hao kwa kazi walioifanya. Hivi sasa akina mama tulikuwa watumwa, maji tulikuwa tunachota mbali, hivi sasa tunashika vindoo kwenye mikono, na tunashukuru sana kituo hiki, mradi wetu. Tulikuwa tukijifungua hapa mahali za kwanza tunaenda mpaka Bumbuli. Tukija hapa tunaambiwa mimba za kwanza hatupokei, lakini hivi sasa tunapokewa vizuri. Kama unajifungua kwa njia ya kawaida ni sawa, unatakiwa operation ni hapa hapa Tamota. Tumeshukuru sana viongozi wetu, January Makamba, Idi Kika, tunawashukuru sana mradi huu. Tunaingia kwenye umeme, tulikuwa tunatumia vibatari, hivi sasa umeme kijiji cha Tamota ni mwelele. Tunashukuru sana viongozi wetu. Barabara tulikuwa tunapata tabu sana, wagonjwa kwenda Bumbuli tunabeba kwenye machela, lakini hivi sasa ni magari yanatiririka kijiji cha Tamota.
Mimi ni Idi Arimasi Kika, diwani wa kata ya Tamota. Nataka kupongeza kazi ambazo zimesimamiwa na mheshimiwa mbunge tukiwa tukishirikiana naye kwa pamoja. Kazi ya kwanza hapa kupata kituo cha afya Tamota, kwa ujumla umeme, kazi nyingi ambazo zimefanyika, maboma mazuri ya shule ya kusomeshea, barabara zilikuwa hazipitiki. Kipindi chake chote alichokabidhiwa madaraka, njia zote zinapitika, kipindi cha mvua, kipindi cha jua. Kwa hatua hiyo tunaishukuru, tuzidi kumwombea mbunge wetu apate uzima, afya, nguvu, ili azidi kutusaidia.
Mtazamaji, ipo miradi mingi, lakini kwa upande wa sekta ya elimu kata ya Tamota haijasahaulika, na hapa ni shule ya msingi Ntumui iliyopo halmashauri ya Bumbuli.
Kwa jina ni Jarife Amili Mbilu, ambaye ni mwenyekiti wa shule ya msingi Ntumui ambayo iko kata ya Tamota, jimbo la halmashauri ya Bumbuli. Mimi hapa nashukuru sana kwa Rais Mama Samia kutuletea mradi huu wa busti wenye thamani ya milioni 156,300,000, na tukajenga madarasa 6 na choo chenye matundu 3. Kwa hiyo tunatoa shukrani zake na pongezi yetu, na kwa Mheshimiwa January Makamba tunatoa shukrani sana kwa dhati, na kwa mheshimiwa wetu diwani wa kata ya Tamota kwa kutoa msaada huo wa kutoa nguvu zake za kushikamana na Mheshimiwa Rais na mbunge mpaka mradi huu kufika hapa, na sisi tukausimamia vizuri kama wajasiri wana Wankelei. Tumesimamia mradi huu vizuri ulivyokuja. Umekuja kipindi kigumu cha mvua, lakini tumejitahidi, tumechimba visiki mpaka tukatoa mauwanja, tukajenga kwa nguvu za wananchi, tukajenga vyumba vya madarasa 6 na matundu 3 ya choo. Kwa hiyo tunashukuru sana rais wetu, Mungu amuongezee siku, na mbunge wetu na mheshimiwa diwani. Pia hivyo hivyo tunashukuru sisi wazazi wa hapa Nkelei, shule ya msingi Ntumui, tutashikamana na walimu hawa japo kwa uchache ni wachache na wanafunzi ni wengi, ili tupate mafanikio kwa wanafunzi hawa waliopo hapa shuleni, tupate kuendelea katika kijiji cha Nkelei.
Ndugu Danieli M. Shenkawa ni mwenyekiti Wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Tumui ambao ni kata ya Tamota, halmashauri yetu ni Bumbuli. Kijiji hiki cha hapa Nkelei tulipo hapa Tumui, kwanza tumshukuru Mama Samia, tunakushukuru sana. Tena niseme mimi kama mzee kwamba Mama Samia hoye! Mama Samia asante sana. Mama Samia tumeshirikiana hapa na mheshimiwa wetu diwani. Huku kwa kweli huyu diwani wetu tunamshukuru naye. Maana juzi tu ametupa hata gunia, sijui ni gunia ngapi zile. Gunia ngapi mheshimiwa useme mwenyewe? Gunia sijui mbili. Ametupa gunia hizo za mahindi. Kwa hiyo tumtolee naye shukrani. Wakishirikiana pia na ndugu yake mheshimiwa wetu ndugu January Makamba. Hiyo Januari tunamshukuru naye kwa sababu hata tunavyoona umeme tumeshapata mpaka sasa hivi. Mimi kama mzee naozunguka kwenye eneo hili, tuna mradi, kuna sehemu kuna choo hiki nakiona hapa mbele yangu kina matundu matatu ambayo tunaona kina matundu matatu. Ni shukrani nzuri sana. Pia hata wananchi tunaona hata kero za watoto sasa, ukija hapa hata watoto hapendi kwenda shuleni, anaenda shule. Mama Samia asante sana.
Mtazamaji, wahenga walikwisha nena kuwa mwenye macho haambiwi tazama. Katika makala leo tumeanza kuangazia utekelezaji wa baadhi ya miradi katika kata za Mahezangulu pamoja na kata ya Tamota iliyopo halmashauri ya Bumbuli. Kumbuka, mwisho wa makala hii ndiyo mwanzo wa maandalizi ya makala nyingine. Mtayarishaji na msimuliaji wako ni mimi Martin Steven Mhina wa Amashi Online TV.
Kwetu kabisa.